Unafanya nini huko kwenye chumba? Vipi kwenye chumba cha Dodo? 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 Wewe Dodo yuko wapi?
Ameenda huko.
Kwa hiyo ina maana wewe umelala huko leo?
Ndio mama.
Eh. Ndio mama, uone hata aibu. Wewe saizi si unatakiwa uwepo darasani wewe?
Ndio mama.
Sasa kwa nini uko hapa? We mtoto, hadi waje wakupe mimba ndio utajua kabisa kwamba unalofanya sio vizuri. Saizi natakiwa uwepo darasani. Wewe saizi unatoka kwenye chumba cha mwanaume. Mpaka ukutie mimba ndio utajua kwamba nanili kulaliza sio vizuri. We binti, huna wazazi?
Ninao mama.
Aya, umewaagaje unapokuja kulala kwa Dodo? Umewaagaje?
Nimeaga naenda shule.
Hapana, we binti wewe. Hebu toka hapa. Toka nasema.
Ah, mwanangu jua unanichanganya. Yaani unanichanganya sikuelewi kabisa. Yaani kuoshaosha tu vyombo shilingi 6,000, 6,000 vyombo 6,000. Ah, huo uongo bwana, huo uongo.
Ndio hivyo sasa. Yaani ninachokuambia ndio uhakika wenyewe. Kwa sababu unajua bei kwanza nimemwambia 1500.
Eh.
Ikabidi nimchekeche.
Eh.
Nikamwambia tena nimekufanyia bei nzuri. Kuna wengine nawafanyia 3,000 mpaka 5,000.
Eh.
Alivyonipatia pesa hivi?
Eh.
6,000. Yaani we kidogo nipige magoti pale ujue.
Sikufichi mwanangu. Wewe mwanangu una bahati. Yaani kama ni bahati, bahati mwanangu unayo.
Eh. Ala?
Yaani kumbe kazi ningeenda kufanya mimi, ingekuwa yote hizo pesa ni za kwangu mimi. Sasa maskini aibu imenipoza aibu ya kipumbavu aibu. Aibu hii.
Sasa hapo kaniambia niwe naenda mara kwa mara.
Ah.
Maanake kuna bonge la kazi ameniandalia.
Wewe.
Yaani hapo kaniambia niwe naenda mara kwa mara pale manake yani tayari pale mimi nakwambia mimi nitakuwa na maisha mazuri.
Eti?
Eh.
Sasa nikwambie.
Eh.
Mimi ushaniambia kuna sehemu nataka niwahi mara moja.
Eh.
Sawa? Nikitoka huko nitakuja na kucheki mwanangu. Ila mwanangu ana bahati sana.
Ah, fresh tu.
Da.
Eh?
Oya.
Eh.
Mwanangu ngoja. Ah.
Ah, okay.
Sawa.
Halo. Za asubuhi. Kwema kidogo bwana. Hela ya mchezo lini? Kesho. Mwenye pesa anakuja kuchukua leo. Kwa nini mnanifanyia hivyo? Nimesha kuona we ni msumbufu sana. Mbona pesa yako ilichukua yote? Naomba hela uniletee jioni. Naitaka hiyo hela tusije tukakosana bure. Fanya hivyo. Sawa. Nataka kuniletea jam saizi. Mchezo aliingia.
Naomba nikuulize swali hili moja. Hivi wewe una miaka mingapi?
Ni miaka 25 mama.
Miaka 25. Haya. Ongeza 30 ya gerezani. Unakuwa na miaka mingapi?
Inakuwa 55.
55.
Lakini mama wewe mimi sikuelewi na maana gani?
Aha, utanielewa. Huyu binti anayetoka humu ndani ni nani? Sio saizi, usijifanye kwamba hamnazo, sio saizi.
Binti gani tena mama?
Kwamba humjui. Anayelalaga humu ndani ni nani?
Yaani mimi mama hapo ndo unanichoshaga mama yangu. Hapo tu basi.
Sio na kuchosha. Kwa hiyo mimi ina maana naongopa eti?
Mama, yaani kila siku yaani mkiamka, mkilala mkiamka. Lazima tu mama mnizushie kitu chochote kile. Eh? Sasa mama mimi toka lini mama nikalala na mtu ndani? Eh?
Kuna binti anayetoka humu ndani mwako. Na nimeongea naye, nimemwona kwa macho yangu na nikaongea naye kwamba kalala humu ndani. Wewe mapema tu kama umetoka umenani umeondoka.
Lakini mama unakosea mama, unakosea kikweli.
Kwa kitu gani nikusingizie?
Mama mimi nakuhakikishia mama yangu. Hata siku moja mama, humu ndani sijakula na mtu yoyote humu ndani. Zaidi yangu mimi mwenyewe nalala naamka naondoka zangu.
We mtoto, yule binti ni mwanafunzi, ukija kumpa mimba hivi wewe unajua nashindwa hata niongee nini? Kila siku wewe tu, kila siku wewe tu jamani. Kwa nini unaniumiza hivyo?
Lakini mama mnakosea mama yangu.
Yaani sasa ni hivi, labda nikwambie kitu kimoja. Yule binti sitaki nimuone hapa. Unanisikia? Siku nikimuona ameingia hapa ndani, namkamata yeye na wewe wote nawapeleka lock up. Ni bora uende ukaishi gerezani kuliko mateso unayonipa wewe mtoto wewe. Yaani hujisikii vibaya kila siku unakuwa unanivunja vunja moyo, kila siku kunivunja moyo. Hivi wewe ukoje lakini? Nisimuone tena hapa nyumbani.
Nilikuja jana hapa nyumbani. Nikamkuta binti yako hapa anachota maji. Kamuulizia mama yako wapi, akaniambia mama ametoka.
Ngoja kwanza nicheke kama mazuri. Kwa ulikuwa ni wewe?
Haswa?
Jana ulikuja hapa?
Ndio nilifika jana.
Na wewe unaacha maagizo yaliyonyooka. Sasa unaacha maagizo nusu nusu na yule ni mtoto. Eh?
Kweli kabisa.
Eh. Aya, karibu mwana ndugu.
Asante. Kwa hiyo lengo na madhumuni ni kuhitaji chumba.
Makubwa. Chumba ndugu yangu. Chumba. Yule kijana mpaka leo yupo. Na nilishamfukuza. Nilimpa siku hizi. Tena nikaona siku hizi mbili ni nyingi ndugu yangu. Nikampa siku moja na nusu awe ameondoka. Lakini cha ajabu mpaka leo yupo. Yaani linanisumbua hatari. Unaona? Kwa ndugu yangu naomba univumilie. Kila kimjamaa kikiondoka kile utakaa. Ila sasa na wewe usinisumbue kodi ya nyumba. Kama yule kijana ananisumbua yule. Ah, sijapata kuona jamani.
Mimi usumbufu wa design hiyo sina. Wale ni vijana. Ehe. Basi bwana, kingine hapa chai vipi? Eh?
Eh.
Sasa nishakukataza kutembea na mdogo wangu.
Lakini mimi nadhani busara zaidi bro, tungesalimiana kwanza. Ndio mambo mengine akafuata.
Kusalimiana sio shida. Issue ni kwamba mdogo wangu jana hajalala nyumbani na Isa alikuwa kwako.
Mdogo wako wewe?
Kwamba unajifanya hujui mdogo wangu gani?
Wewe bro, mimi nakuheshimu sana mwanangu, sawa? Mimi na unavyoongea maneno yanaweka katika sitofahamu. Hebu mtafute mdogo wako wewe umuulize kwamba lala siku ya jana wapi. Mdogo wako mimi kulala nyumbani kwangu jana, sawa?
Kani nani wewe si ndio unayemfuataga fataga paka pale nyumbani? So wewe
Nimekwambia hivi, mdogo wako mimi sitembei naye. Hilo la kwanza. Kitu cha pili, mdogo wako hajalala nyumbani kwangu. Mwenyewe vizuri ninavyokuambia. Hebu kaka naye vizuri chini umuulize alilala wapi. Sawa?
Nikwambie tu kitu usipojua.
Siku mdogo wangu akipatwa na shida ya aina yoyote, najua ni wewe.
Kwa mara ya mwisho, unasikia? Niambie. Leo umelala wapi wewe? Umelala wapi?